Ee Mungu, saa hii na majira haya nakuomba Mungu kwa neema ya kipekee kabisa, Mfalme wa amani, kama jinsi Bwana ulivyolikomboa taifa la Tanzania ukatupatia bendera hii kama ishara ya uhuru, kama msingi wa watu walio huru, kama msingi wa mwanzo wa maendeleo, kama msingi wa mtu kwa utu wake, kama msingi wa mtu mmoja mmoja kwa huru, kama msingi wa ardhi iliyo na mamlaka, kama msingi wa ardhi inayotawala na isiyotawaliwa na mamlaka ya nje wala na taifa lingine, bali na taifa lenyewe. Ndivyo jinsi ambavyo Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo, niko mbele ya bendera ya taifa langu. Wewe Mungu ni bendera ya amani, na ni Mungu unaileta asali hii kwa watu hao wa taifa hili la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na watu wa mataifa yote ambao wameungana nami katika ibada hii ya leo kwa kupitia katika bendera za mataifa yao. Bwana Yesu, napoinamia bendera hii Mungu, napoinamia hii bendera Jehova, nikiwa nimeshikilia asali hii, naomba Mungu kama ulivyolikomboa taifa hili la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuwaweka wananchi wake huru na kuliweka taifa huru na kuweka ardhi huru na kuweka uchumi wake huru, ndivyo jinsi ambavyo Bwana leo kupitia katika asali hii ukawaweka watu hawa huru walio katika taifa huru wakawe huru, ukaweke ardhi zao huru wakakae katika ardhi huru na wakafanya mambo kwa uhuru, ukaweke afya zao huru wakaishi na afya njema kwa kufanya mambo kwa uhuru, ukawape mamlaka kama jinsi ambavyo taifa la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania linaongozwa na kiongozi mmoja ambaye ni rais wa nchi. Mtu huyu Bwana ambaye leo anakwenda kuitumia asali na yule ambaye amejifungamanisha na ibada hii na yule ambaye atahitaji asali hii apelekewe mahali popote pale alipo duniani, Mungu uchumi wake ukawe huru, afya yake ikawe huru, uzao wake ukawe huru, familia yake ikawe huru, biashara yake ikawe huru, mazao yake ya mashambani yakawe huru, kazi zake zote za mikono zikawe huru, maono na ndoto ambazo Mungu amempa vikawe huru. Bwana Yesu, wewe ni Mungu uliye mkuu. Nimezaliwa chini ya bendera ya taifa hili, nami Mungu kwa ishara ya pekee kabisa nikiongozwa na Roho Mtakatifu naonyesha ishara yangu ya kuzaliwa kwamba Mungu, nilipotoka tumboni mwa mama yangu ulinidondosha katika ardhi hii, Mungu wangu na Baba yangu, ukanifanya kulala kifudifudi nikiwa mtoto mdogo, na Mungu ukaniinua, ukanipa akili, ukanipa mwili ukawa mkubwa, ukaniongezea kimo. Mungu, mpaka leo nimeendelea kuwa chini ya taifa hili nikiwa na nguvu, nikiwa na mamlaka. Ndivyo jinsi ambavyo Bwana, kwa kuwa nimeigusa bendera ya taifa ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, yeyote aliyezaliwa katika taifa hili anayekwenda kutumia asali hii ambayo Mungu nami nilizaliwa katika taifa hili, kuanzia leo chochote kilichokuwa kimetekwa kwake kinakwenda kukombolewa. Agano lolote la kuzimu lililokuwa limefanyika kwake linakwenda kuvunjika. Lolote lililokuwa kusudio la umauti, kuanzia leo, kama jinsi ambavyo taifa hili sio taifa mfu, ndivyo jinsi ambavyo mtu huyu hatakuwa mtu mfu tena. Ee Mungu mkuu, Mungu mwenye mamlaka, Mungu mwenye uwezo, Mungu uliyeniumba mimi, Mungu uliyewaumba watu wako, Naomba kwa ajili ya taifa langu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Naomba kwa ajili ya rais wangu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Naomba kwa ajili ya mihimili yote ya taifa la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kupitia katika sala hii Bwana, hata uchaguzi mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ukafanyike kwa amani, ukafanyike kwa ushindi kwa wale watakaoshinda, ukafanyike kwa kuheshimiana kwa wote wanaokwenda kushiriki, ukafanyike kwa utulivu kwa wote wanaokwenda kuwa na upenzi katika vyama, ukafanyike kwa mamlaka ya utii kwa wale walio na mamlaka, jeshi la polisi, vyombo vyote vya ulinzi. Mungu, na kuomba kila mara watakapotoa ishara, agizo la mtu kutii, ili kudumisha amani, mshikamano, upendo, ulinzi na usalama wa taifa la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Naomba Roho wako Mtakatifu akaingie ndani ya Mtanzania mmoja mmoja kuanzia hivi leo na kuweka roho ya utii kwa jina la Yesu Kristo. Bendera hii Bwana haitashushwa tena kwa maafa ya kutokana na umwagaji wa damu wa kisiasa, haitashushwa tena kwa nguvu za shetani ya kutokana na jinsi ambavyo taifa limeingia katika uchumi wa kati. Ndivyo jinsi ambavyo Bwana nami leo nainuka mahali hapa nikienda kuwakabidhi watu wako neema ambayo Mungu umeingiza katika taifa hili la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na ulikuwa katika taifa la uchumi wa kati, na yeyote ambaye leo hii anakwenda kutumia asali hii, anakwenda kuingia katika uchumi wa kati kwa ajili ya watu wako wote, tukiinua mikono juu kwa ajili ya utukufu wako, tukionyesha ishara ya kwamba Bwana umetusikia, Mungu umetuona, Mungu kuanzia leo umetutendea yaliyo makubwa, hautatuacha tena, hatutarudi chini tena. Kuanzia leo tuko chini ya mbawa zako, malaika wako walinzi na malaika wako wa baraka, ikiwemo malaika Mikaeli pamoja na malaika Gabrieli, kama jinsi nilivyowataja, ndivyo jinsi waambatana na mmoja mmoja kati yetu katika maisha yetu yote yaliyobaki, kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Kila mmoja na aseme amen. Jirani yako mkono, mwambie Mungu anakupenda. Mwambie tena wa pili, Mungu anakupenda. Hakikisha umewapa watu watatu mikono, maana utakuwa umepata ukuu wa Roho Mtakatifu na Utatu Mtakatifu. Kwa macho yako inama tuombe, na ikibidi angalia kwenye lango mahala ulipotokea, angalia kwenye lango ulikoingilia, angalia kwenye lango ulikoingilia. Bwana Yesu, nimeingia nikiwa kama nilivyo, na nimepitia katika lango hili. Afya yangu kama ilivyo ndani mwangu, uchumi wangu kama ulivyo, ndoa yangu kama ilivyo, uzao wangu kama ulivyo, kazi yangu na cheo changu kama vilivyo,
Kama ulivyo, kama ulivyo, kazi yangu na cheo changu kama vilivyo,
ukoo wangu na kabila langu
ukoo wangu na kabila langu kama vilivyo,
kama vilivyo, mawazo yangu
mawazo yangu
na maono yangu kama yalivyo, kama vilivyo.
na maono yangu kama yalivyo, kama vilivyo,
Baraka zote ambazo umekuwa umenipa na ambazo ninazo leo kama zilivyo.
baraka zote ambazo umekuwa ambazo ninazo leo kama zilivyo,
Nguvu ya kiroho iliyokuwa ndani mwangu uliyonipa toka kuzaliwa kwangu kama ilivyo.
nguvu ya kiroho ulionipa toka kuzaliwa kama ilivyo,
Watu nilioambatana nao waliokuwa msaada kwenye maisha yangu na walio maadui katika maisha yangu kama walivyo.
watu ndio waliokuwa msaada ndio Bwana Yesu.
Sasa nainua mikono yangu yote juu na nainua na picha za wote nilio nao, wale niwapendao, Picha za kawaida na walio katika picha za simu. Bwana Yesu, wewe Mungu ni roho na nguvu yako ni kama upepo, inasafiri mahala popote, inakwenda mahala popote. Ninapoirudisha mikono yangu na itawanya nguvu yangu kwenda kwa watu wote ninaowakusudia katika maisha yangu, nilionao mapenzi mema katika maisha yangu, mahala popote pale walipo, awe ni baba yangu, awe ni mama yangu, awe ni mjomba wangu, awe ni shangazi yangu, wawe ni watoto wangu, wawe ni uzao wangu, wawe ni ndugu zangu, nguvu za Roho Mtakatifu ziwafikie mahala walipo, na nguvu hii ya leo inayotendeka mahali hapa ikafanye mabadiliko katika maisha ya moja mmoja, kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho.
Na nguvu mahali kwa jina na la
Kila agano la kuzimu lililokuwa limetendeka kwa ndugu yangu yeyote, kwa mwanangu yeyote, kwa baba yangu, kwa mama yangu, kwa jina la Yesu, kuanzia leo halitafanya kazi, halitafanya kazi.
agano ndugu yangu mwanangu yeyote, kwa baba yangu, kwa mama yangu, kwa jina kuanzia halitafanya kazi, halitafanya
Roho ya uchawi, roho ya mizimu, roho ya laana, roho ya magonjwa ya kurithi, kwa nguvu ya ibada ya leo, kwa nguvu ya Mungu anayeishi leo, kwa nguvu ya mamlaka ya leo, kwa nguvu ya ukuu wa Mungu wa leo, halitafanya kazi tena kwa jina la Yesu.
Haitafanya kazi kwa jina la Yesu.
Roho ya umaskini iliyotanda katika familia yangu, katika ukoo wangu na kwangu mwenyewe, roho wa kushindwa anayeleta umaskini kwangu mimi mwenyewe na kwenye uzao wangu, kwa jina la Yesu, kuanzia leo haitafanya kazi tena.
Roho maskini iliyopata katika familia, katika ukoo na kwangu, roho anayeleta kwangu na kwenye uzao, kwa jina la Yesu, kuanzia
Toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu.
kwa jina la Yesu.
Bwana Yesu, kuanzia leo mimi na uzao wangu tunapogeuka kutazama madhabahu na maisha yetu yanageuka.
Bwana Yesu, kuanzia leo mimi na uzao tunapogeuka zama na maisha yanageuka.
Geuka sasa, tazama madhabahuni, sema Bwana Yesu, sasa niko tayari kwa ajili ya asali mimi na uzao wangu.
Bwana Yesu, sasa niko tayari kwa ajili ya mimi na uzao wangu
Itakavyokuwa tamu kwenye maisha yangu ndivyo jinsi itakavyokuwa tamu kwa uzao wangu.
kwenye maisha yangu kwa uzao wangu.
Bwana Yesu, kuanzia leo chochote na lolote lililokuwa limeshindikana kwangu mimi na kwa uzao wangu, kwa asali ambayo utaondoka nayo mahali hapa kwenda naye nyumbani kwako kwa wakati wowote na kwa majira yoyote ambayo nitaitumia, lolote lililoshindikana, iwe ni ugonjwa, iwe ni laana, iwe ni biashara, iwe ni migogoro, inakwenda kuwezekana kwa jina la Baba na la Mwana na la
Bwana Yesu, kuanzia chochote na lolote kwangu mimi na kwa uzao wangu, kwa kutoka nayo wakati kwa majira lolote iwe ni ugonjwa, iwe ni laana, iwe ni biashara, iwe ni migogoro, kwa jina la Mwana